Bana, katika harakati zetu bado tunaendelea kutokea kwenye moja ya maduka ambayo wajanja wote watajitokeza kwa ajili ya kuja kuchukua vikali, alafu endeni kutokea kwenye shughuli nzito ya tarehe 24 mwezi huu hapa ambao tunazungumzia ni mwezi wa 8 2024. Kama unahitaji kutokea sehemu yenye bata lazima ung'ae, na kung'aa kwenyewe utokelezee ung'ae fresh. Na moja ya maduka ambayo anavalisha wajanja wengi hapa mjini ni hii hapa Mgenge Nali Wear, si ndio hivyo eh? Na hapa tuko na CEO mwenyewe wa Mgenge Nali Wear. Niko sawa kukuita hivyo eti?
Uko sawa, uko sawa.
Mambo ni aje?
Shwari kabisa.
Lakini pia kama ufahamu ni msanii, anaandika, ana rap na ishafanya kutoka enzi hizo. Hivi ndio umeacha au bado tuendelee?
Ah, bado tunaendelea, bado tunaendelea. Yeah.
Ukiwa unatoka unazingatia nini? Sisi binafsi, mfano kama mimi nikiwa natoka nazingatia kung'aa, alafu pia kung'aa sio tu kung'aa, nazingatia ni sehemu gani tena niweze kung'aa vizuri. Wewe unazingatia nini?
Hapo umesahau kitu kingine pia, unaangalia na hali ya hewa ya siku hiyo.
Oh yeah.
Inaweza kuwa ni baridi, kwa hiyo lazima upige zako masweta au majaketi na nini.
Iliyong'aa.
Kwa hiyo lazima uzingatie hali ya hewa, unaenda wapi na ni tukio gani na muda upi.
Okay.
Ndio.
Sawa. So kuna washikaji tunawasanua sasa hivi kupitia duka lako pendwa kabisa ambalo lina vikali kama watu wanavyotazama na kama vile kamera inavyoonyesha. Bei zako ziko vipi hapa? Affordable au?
Bei ni affordable kabisa yani.
Na duka liko sehemu gani?
Huu ni mtaa wa Samaritani, opposite na kanisa la Wasabato ndo linapatikana. Bei zetu ni affordable. Mtanzania yoyote anaweza kuafford fresh kabisa.
Tarehe 24 tuna tukio kubwa Tarime, inasimamisha mji na viungo vyake. Nafikiri una taarifa kama mwanaburudani.
Ya, nayo nayo.
Ni issue gani?
Anakuja Nandy hapa mjini.
Sasa kuna washikaji wanakutazama. Nataka tuwaelekeze namna ya kutokelezea siku hiyo, lakini sio kutokelezea tu pale, namna ya kung'aa.
Kwanza wewe washikaji mje hapa kwanza, mkija ni wa design.
Ajira manyama.
Mje ni wa design jinsi gani mtapendeza kwenye hiyo event kubwa sana. Cha kuzingatia sasa hivi bwana, naona watu wanatupia zinaitwa trouser cargo trouser hizo ambazo zinakuwa chini ni pana sana. Ndo sasa hivi zipo kwenye trend hizo na zipo tunazo.
Mnazo dukani.
Yeah.
Okay. Kwa watu watokee.
Watu watokee.
Nandy kwa muda ambao umekaa kwenye game wewe unamzungumzia vipi? Ni msanii wa aina gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanasikia tu Nandy anakuja lakini hawamuelewi kiundani.
Nandy bwana ni msanii mkubwa sana na ameweza kukaa kwa muda mrefu toka ametoka mpaka muda huu, na ana ngoma tunasema hit kibao sana. Kwa hiyo sio mtu mdogo au sio msanii chipukizi na ambao, ila sidhani kama kuna watu hawamuelewi Nandy bana.
Na by the way ukumbuke Nandy hajawahi kanyaga Tarime.
Yeah, hajawahi kuja. Kwa hiyo ni fursa kwa wanatarime pia kumuona na kushuhudia. Pia akiwa stejini huwa anafanyaga performance nzuri.
Una neno gani kwa ma CEO wa Milan Lounge na uongozi wake wote wa kumdondosha Nandy kwa mara ya kwanza?
Siku zote wale jamaa wanatisha wa Milan. Wanafanya vizuri, wameshaleta wasanii wakubwa sana kwenye huu mji, na pia tunawashukuru maana kupitia hao na sisi tunawashuhudia wasanii, tunapata nafasi ya kuonana nao. Kwa hiyo Milan siku zote wako vizuri sana. Kwa hiyo endelee hivyo hivyo, wasirudi nyuma. Oya, wananiita Disti Mgengenari. Msanii mmoja mtata sana, afu pia kwenye mavazi huku ndo usiulize yani. Tarehe 24 inabidi muibuke pale Milani mkamcheki Nandy, msanii mkubwa sana hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mimi mwenyewe nitakuwepo na msisahau kuja kunichangia hapa mapambo makali, mng'ae mpendeze. Shukran sana.
Watu pia na wenyewe ni wapenda burudani. Manake hakuna duka utakaloenda afu ukose watu. Kama kuna duka utaenda ukose watu, ujue hapo watu hawang'ai. Brother, nawe pia unang'aa hapa eti?
Uhakika, uhakika baba.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Wanda man.
Wanda man.
Yeah.
Milan imeleta wasanii wengi sana na mwisho wa siku inamleta Nandy. Kuacha Nandy, msanii gani ambaye alikukosha sana ulitokea kwenye show yake?
Mimi nilitokea kwenye show ya Jay Melody, ilikuwa unyama sana.
Aliua sana.
Aliua sana baba.
Hivyo ulitegemea atakuwa mfupi vile?
Ha, kweli, sikutegemea.
Live.
Mlijua nitakutana na mtu kapanda sana.
Kauli kwa uongozi wa Milan Lounge na uongozi wake wote kwa ajili ya kuleta wasanii ambao hatukutegemea watafika lakini wamefika.
Mimi naweza kusema tu waendelee hivyo hivyo kuleta burudani katika wilaya yetu.
Na pia Nandy ni mdada unayemkubali?
Tukisema wasanii wa kike wanaofanya vizuri hapa kwetu, Nadhani Nandy anaweza kuwa namba 1.
Ni vitu gani unavikubali kutoka kwa Nandy?
Msanii mzuri, anaandika vizuri, anaimba vizuri, yuko vizuri pia.
Na utatokea siku hiyo?
Au hakika lazima nitakuwepo. Lazima.
Na shemeji pembeni au?
Kabisa kabisa tutakuwepo.
Okay.
Wana wote watakaribia kule uhakika.
Una watu gani ambao una kitu gani cha kuambia watu ambao wanakutazama kwa muda huu hapo kuhusiana na show ya Nandy?
Kitu nachoweza kuambia, burudani ni sehemu ya maisha. Kwa watu wakaribia wapate burudani.
Burudani ni sehemu ya maisha, sogea upate. Kwa nafikiri utatupia humu, si ndio hivyo? Sawa. Brother yuko busy, unapita pita na issue za naona uko mtandaoni.
Babu.
Taarifa umeshaipata au?
Kama kawa.
Umeipata kupitia sehemu gani?
Milan Lounge tunafuatilia page yao babu.
Oh yeah.
Kama.
Hongera sana, chukua hii. Kwa kama unafuatilia ile page noma, wewe taarifa ulipata mapema?
Before sijacheck kwenye mtandao, nilishakuwepo na wadau kibao tu wana taarifa yani. Kwa hiyo nilishaambiwa baadaye ni mimi mwenyewe nikaingia nikacheki baridi.
Sasa wadau walikupa taarifa na ukapata taarifa. Hebu wewe kupitia kamera hii wape wadau taarifa.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba sasa hivi Tarime imebadilika yani. Sasa hivi kila leo wasanii wanakuja. Milano wameweza kufanya revolution katika industry ya muziki. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia wadau watokee pale Milan kama kawaida, watu wakiwashi.
Hujatuambia jina.
Mimi naitwa Isa.
Na brother pia kutuambia jina.
Mimi naitwa Wanda.
Wanda. Oh, Wanda ulituambia. Isa kwa hiyo watoto wa kike pia pale ni wengi sana.
Kweli.
Na haja ya kutoka na mtoto wa kike mwingine.
Itategemeana shehe wangu. Babu, lazima kama sijatoka na mama takuta huko mbele ya safari kama kawa.
Mambo yatajipa. Maana jamaa ametuambia burudani sehemu ya maisha.
Kabisa. Lazima tukatoe stress babu.
Hivi kiingilio umeshajua shilingi ngapi? Unaweza kuwasanua wana?
Sijajua.
Hujajua.
Babu.
Sema sasa hii ni mashuka mawili tu ya Masai.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo ni affordable kabisa.
Ya, inawezekana hiyo kama kawa.
Tutajaa. Mimi nikushukuru.
Okay.
Mimi nikushukuru sana. Neno lako la mwisho.
Mimi nachoweza kuwashauri kwanza kwa Mgenge na Ardist Wear hapa, wana watokee wapendeze, tukiingia pale tumependeza she. Babu.
Sawa bana, wamemaliza. Kwa hiyo namna ya kupendeza, utofauti wa kupendeza. Mfano mimi niko plain, lakini ukichukua hii kofia ukaipiga hivi inaonekana tofauti. Sio kama umenielewa? Kwa cha msingi dondoka Mgenge, Mgenge Nadi Nadiwea.
Genge na Liwea. Genge na Liwea.
Tuko moja ya sehemu ambayo ni kiwanda cha kutengeneza wanafunzi ambao baadaye wanakuwa wakufunzi na maticha wazuri wa kutufanya sisi tupendeze. Umenielewa? Na ndio maana tumefika, maanake leo tunajikita kwa watu ambao wanapendezesha ili tuweze kutoka kwenye tukio kubwa la Nandy. Na hapa tuko na teacher, ila sio teacher Konde, ni teacher wa mistari. Ili uamini hivi mistari si waga una rap tu, sio kama ile ambayo ilimtokea Young Lunya kwamba pita na beat Afrika ikashindikana. Hebu wape kuaminisha kwamba ni teacher kweli, sio teacher Konde.
Sawa sawa.
Bike hapo tuchane nao.
Eh bana. Parapanda Italia wote mje kwangu, nduki hamna kukawia, maana huso udangu. Kama mzazi utasikia hundo chungu, chekecha kozote ties kichwa tiz nili tungu. Mwaga lazi be free kwa majungu, iwe sura kama kiazi, bidindo muhimu. Hamjakawia mmenifikia nao pamoyo, mesho mia nampa mua kibogoyo. Hasta la vaste ndo mwendo tunojichuchumua kama tunauza magendo.
Sasa mbona nataka kumaliza la tunaojichumua ndio tunauza nini? Mageno anaitwa Mbongo, ni mmoja wa wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kanda ya Ziwa, lakini pia nje ya kanda ya Ziwa hadi Kenya, na yuko under Kulia Gangs, ndio hivyo eh? Maisha vipi lakini?
Safi kabisa mwanangu.
The Gang of nini?
The Gang of Champions bana.
Bana, leo tumekutembelea kazini kwako na najua kuna watu ambao wanapendeza hapa afu and then wanatokea kwenye show.
Asanteni.
Unajisikiaje ukiwa kwenye stage ya Milan Lounge?
Oh, kwanza Milan Lounge ni sehemu ambapo ni kitovu cha burudani kwanza. So I'm very proud. Niko proud sana ndani ya Milan Lounge. Everything is perfect.
Mimi nimekuita teacher, lakini jina halisi ambalo unaweza kuita ukiwa hapa kazini ni jina gani?
Okay, ni mwalimu hivyo hivyo.
Mwalimu, okay.
Huyu ni mwalimu kwa hiyo.
Lakini kwenye masuala ya music Mbongo, Mbongo the Ink.
Mbongo. Ya Mbongo Music, Mbongo the Ink, yote yangu bana.
Sawa bana, wewe ni msanii. Na tukio kubwa ambalo linafanyika tarehe 24 la Nandy kuja Tarime. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao pia una nini cha kuambia wasanii wenzio, tujikite hapo?
Okay. Kwanza kabisa unajua Nandy ni msanii na pia ni mwanamuziki. Ya,
Hivi kuna utofauti wa msanii na mwanamuziki?
Ehe, sasa yeye amebeba vyote.
Lakini kwa hapa Tarime wanajua hilo kweli?
Ni wachache sasa kama mimi. Yeah. Kwa hiyo
Kwa hata Tarime kuna watu ambao kuna wasanii ambao ni wasanii tu, sio wanamuziki.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa Tarime ambaye ni msanii na mwanamuziki ni yupi mfano? Watatu wape maua yao.
Hapana, labda Mbongo Mbongo tu.
tu. Okay, sawa. Nandy?
Yeah, Nandy ni mtu ambaye kiufupi na, yeah, ukiangalia hata kuanzia kwenye THT jinsi alivyo perfect, yani sio mtu ambaye labda amebebwa bebwa tu. Kwa hiyo ni msanii ambaye kiukweli hata mimi mwenyewe naweza nikaenda pale nikajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ni elimu tosha kuwa na Nandy. Yeah.
Uongozi wa Milani wenyewe unawaambiaje? Maana yake mmemdondosha mtu ambaye hajawahi kufika Tarime.
Okay, kwanza hawajawahi kutuangusha. Hicho. Ukiangalia ndo kitovu cha burudani kama nilivyokuambia. Ukiangalia since Milani Lounge imeanza kufunguliwa, sisi wenyewe tumekutana na wasanii wengi sana ambao hata tukuwahi kufikiria kama watakuja mjini Tarime bana. Hey, mfano mzuri ni kama hao kina Nandy. Ukiangalia kwenye history zote, kina Rayvanny hawa, kina Chino, kina Jay Melody. So Milan Lounge nawapa saluti zao kubwa sana.
Kwa unaambiaje vijana wenzio siku hiyo kwa ajili ya hiyo show?
Wajitokeze kwa wingi, wavae wapendeze, kama wenye mikito ya misuti, kaunda suti, wenye kushona magauni.
Muda bado, walike waje washone.
Waje bana. Ya, waje niwapendezeshe. Kifupi bana, natakiwa kuwepo hata na red carpet pale. Watu wapite pale, photoshoot ya kutosha. Ya. So you're so much welcome.
Hiyo nimeipenda. Mimi nafikiri nimalize hivyo. You are so much welcome.